Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wausieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ibadallah, wallahi qad qasat alqulub yawm an ibta'adna 'an almaut wa sakratihi والقبر وظلمته والصراط وحدته ويوم القيامة وروعته. Waja wa Allah, sote tukubali ya kuwa nyoyo zetu zimekuwa ngumu na zimekauka hata kushinda mawe, na hali tuliyoko nao saa hii ni hali nzito, hali ya hatari. Ni rehema ya Allah na subra yake Allah ndo mpaka saa hii tunaendelea kumaasi na bado tunaendelea kupumua. Muda aliyotupatia ni moja katika mawili: ima muda huo tuutumie kwa kujirundikia madhambi, kama vile Allah alivyoongelea makafiri akasema, wala tahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun lianfusihim innama numli lahum liyazdadu ithma, na wasidhanie makafiri ya kuwa tunawapatia muda ni kheri kwa nafsi zao, isipokuwa kiuhakika si lengine tumewapatia muda ili wajizidishie madhambi. Pindi Allah atakapowachukua, akhadhahum biakhdhi azizin muqtadir. Na pia wapewa muda ili ukimbie kurudi nyuma na kujitakasa kwa madhambi uliokuwa nayo, na uwanie kutubia ili upate kufaulu. Watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun. Ndugu Waislamu, hali zimekuwa nzito sana, kwa sababu watu wamesahau ya kuwa hapa duniani wataondoka. Maasi yamekithiri, na maasi hayajaanza kufanywa leo. Kutokea zamani ilikuwa watu wanamuasi Mungu, lakini hali imekuwa ya hatari kabisa, hali imekuwa mbaya sana. Watu wanatafuta pesa kwa udi na uvumba, hawazingatii njia wanaotumia kutafuta zile pesa. Je, ni njia inamridhisha Allah au ni njia inamuudhi Allah? Muhimu wao wapate. Na wallahi nasikitika kusema ya kuwa hali zilivyofikia saa hii ni hatari, mpaka mtu yuko tayari kumpeana mke wake ili apate pesa, na mke yuko tayari kumpeana mume wake ili apate pesa. Yaweza kuwa hizi hali nyinyi mwazijua na mwaziona na zimeenea, na ni lazima sisi tuongelee maradhi yetu ili tujue tuko kwa tatizo lipi, na tukinyamazia maradhi yetu, man katama daahu qatala, yoyote anayeficha maradhi yake, kwanza yeye ndiyo yadhurika na hayo maradhi kabla kudhurika wengine. Na saa hizi maradhi yako huenda tutayanyamazia, lakini kuna wakati virus ya maradhi haya itaenea kila mahali. Ni lazima tuongelee matatizo yetu ili tujue ni wapi tulipokosea, tujaribu kutatua. Sisi twaishi katika dunia hii, tukisema tutawanyamazia wanaokosea kwa sababu ndio mabwenyenye, bila shaka tutaangamia sisi pamoja na wao. Ni sawasawa na wale wanaosafiri ndani ya meli na wako kwa tabaka tatu, tabaka ya chini, ya katikati na ya juu. Wale wa juu wakiwaona wa chini watoboa lile meli, wakasema shauri zao tuwaache. Hivi mnadhania meli ile ikizama, hao wa chini peke yake ndo watazama, ama ni wote walioko ndani ya meli watazama? Ndo hivyo hivyo sisi tusiseme hatufanyi. Allah atatuangamiza hata kama sisi ni wema, lakini Allah Ataacha kutuangamiza ikiwa sisi wema twajitahidi na wale waovu pia wawe wema. Someni Allah, aya ya Allah anaposema wama kana rabbuka liyuhlika alqura wa ahluha muslihun. Hakusema wa ahluha salihun, amesema wa ahluha muslihun. Allah hakuwa ni mwenye kuangamiza kijiji chochote wakati wenye hicho kijiji hakusema ni wema, amesema muslihun, bimaana wanajitahidi kuwafanya waovu pia wawe wema. Na pale utabakia wewe ndo mwema, wewe peke yako na Mola wako, usiki na cha mwenzako, na haurekebishi tatizo la mwingine, bila shaka adhabu ikiteremka itampata mwema na muovu. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, na iogopeni adhabu ya Allah ambayo kwamba itamsibu tu yule anayemwasi Allah, bali hata yule mwema ambao kwamba amenyamazia maovu yanayofanywa na watu, pia yeye adhabu hiyo itamkumba. Ndugu Waislamu, lau ingekuwa asiyekuwa Muislamu ndio yafanya tatizo kama hili, ingekuwa jambo ni lepesi, kwa sababu hakuna dhambi kubwa zaidi ya ukafiri. Lakini matatizo ni kuwa utapata majanga kama haya yanaongozwa na Uislamu. Ukija kwa upande wa wanaume kuoa wanaume wenzake, nikisema kuoa sikusudii kwamba waolewa, na kusudia mwanamume kukidhi haja zake na mwanamume mwenzake, Waislamu ndo wamebeba bendera. Ukija kwa wanawake, mtu kupeana mke wake kwa fulani au mzungu, sisi Waislamu ndo tumbeba bendera. Au mke kumpeana mume wake kwa sababu ni pesa, sisi Waislamu ndo tumbeba bendera. Ikiwa nasema urongo Waislamu, niambieni. Nikishuka hapa hapa, khatibu umeongea, lakini mengi umetubandikizia. Na nikiongelea hili siongei watamu tu, naongea kokote kulikuwa na matatizo kama haya. Tunapoelekea ni pabaya sana. Kila mmoja fikra yake, vipi nitapata mali nyingi? La, hii mali unaichuma nyingi, wewe utaiacha uondoke, wengine waichukue. Hautaishi milele na mali ambayo kwamba unaitafuta kwa njia zote hizo. Mali kulli nnasi malu lam yaud linnasi balu yaknizuna almala hubba hal yutilu alumra malu au madau lilqabri yawman hal yurafiquhum riyalu au idha sanuhu kanzan hal lidari alkhuldi nalu. Hadhihi ad-dunya mururun wa inqida'un wa irtihalu lan yadhalla almar'u fiha inna fil 'uqba zawalu in ya'ish fiha sinina sawfa taghshahu ar-rimalu in atala Allahu 'umra laysa fi ad-dunya ma'alu. Anasema kwa nini watu wamelaghaika, kila mmoja hataki kuzinduka, kila mmoja yokimbilia kukithirisha mali. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir, yamewashughulisheni na kuwalaghaini kukithirisha mali. Kisha Allah akasema mpaka mkayazuru makaburi. Siku zote anayekuzuru huwa aketi muda mrefu kwako. Ndo Allah akatumia neno tukayazuru makaburi, bimaana hatutaketi muda mrefu makaburini, tutafufuliwa tuhesabiwe. Imetushughulisha kukithirisha mali. Je, hii mali inamuongezea mtu umri? Je, pale mtu anapohifadhi hii mali anaweza enda nao akazikwa nayo kaburini? Je, mtu anayokimbilia hii mali yuweza tumia kuinunua pepo ya Allah? Hii dunia sisi twapita, hatutaishi milele. Tukipatiwa muda wa umri mrefu hivyo hivyo tutakufa. Hakuna ambaye kwamba ataishi milele. Laysa takhwifan walakin dhaka lilinsani hal, siwaogopeshi, lakini hiyo ndo hali ya kila kiumbe. Ndugu Waislamu, hapa katika dunia tuko watu tofauti tofauti. Allah amesema am naj'alu alladhina amanu wa amilu salihati kalmufsidina fil ard am naj'alu almuttaqina kalfujjar, hivi tutawafanya wale walioamini na wanatenda mema kama wale wanaofanya maovu na kueneza ufisadi, au tutamfanya mchaji Mungu ni kama mtu fasiki muovu? La, hawako sawa. Na kwa vile hawako sawa, Ndo pale Allah akitufufua sisi tukienda mbele yake kuhesabiwa, hivyo hivyo hesabu zetu hazitakuwa sawa. Waislamu, hali zetu ni mbaya. Ndo mara nyingi mimi nakithirisha nikitoa khutba ama muhadhara niwe naongelea makaazi ya watu ambao kwamba ni wenye kufanya maasi. Huenda mimi na wewe tunamwasi Allah kidogo tukaingiwa na uoga tukaamua kujirekebisha. Amesema Hamid al-Qaisari rahimahullah ta'ala, kulluna qad ayqana bil maut wa ma nara lahu musta'idda, wa kulluna qad ayqana bin nar wa ma nara laha khaifa, wa kulluna qad ayqana bil janna wa ma nara laha amila. Sote tunaamini kuna kifo, lakini hatujiandai na kifo. Sote tunaamini kuna pepo, lakini hatufanyi matendo mazuri yatakayokuwa ni sababu ya sisi kuipata pepo. Sote tuamini kuna moto, lakini hatuogopi wa moto. Waislamu, faida ya kuamini hivi vitu ni nini iwapo hali yetu na wale wasioamini hivi vitu ni sawa? Kafiri yomwasi Allah kwa sababu haamini kwamba kuna moto na pepo. Kafiri yomwasi Allah kwa sababu haamini kwamba kutafufuliwa watu wahesabiwe. Na wewe Muislamu ushindana na kafiri kumwasi Allah wakati wadai kwamba kuna kufufuliwa na kuhesabiwa, wakati wadai kwamba kuna pepo na moto, pepo ya watu wema, moto ya watu waovu. Lakini hivyo hivyo hilo halikuathiri wala halikubabaishi. Wapi tunaelekea? Msidhanie ya kuwa moto wa Allah ambao kwamba anautaja na kukariri na kila wakati akituonya na moto huo na kutuambia ya kuwa uiddat lilkafirin. Allah pia anatuambia tena, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara 'alayha malaikatun ghiladun shidad la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Enyi mlioamini, okoeni nafsi zenu na familia zenu na moto. Ni moto gani huu? Ni moto unaowashwa na kuni? Ni moto unaowashwa na petroli? Ni moto ambao kwamba kuni zake ni mawe na watu. Moto huo ndio waambiwa wewe mzazi uokoe familia yako na moto huu. Lakini sisi wazazi tunakuwa tahadhari na moto wa duniani usiwaunguze watoto wetu na vijana wetu, lakini hatuna wasiwasi na moto wa siku ya Kiyama. Wakiungua ni shauri zao, haituhusu. Muhimu pesa tuletewe. Mtoto atakuletea pesa kwa anasa anazozifanya na machafu anayoyafanya, na wewe mzazi utakuwa tayari kufanya biashara, kumwambia tuma vizuri, pasi na kumnasihi unachokifanya mwanangu ni kibaya, sihitaji pesa zako mimi, nahitaji ufanikiwe akhera, si ufanikiwe duniani. Kwani mtu akifanikiwa duniani yuishi miaka mingapi? Atabakia akiwa mwanafunzi, toke primary aingie sekondari aingie university, akimaliza kusoma na miaka 25 ama 30, na umri wa huu umma ni miaka 60. Kwa hiyo wewe mzazi uenda mbio mtoto wako afanikiwe kwa miaka 30 baada ya kusoma, akiwa na miaka 30 ongeza 30, miaka 60 kuisha. Wewe mzazi hauna fikra mtoto wako afanikiwe kwa maisha ya milele, lakini wafikiria atafanikiwa vipi kwa maisha haya mafupi ya miaka 60 peke yake mwisho. Kwa hiyo Waislamu, moto wa Allah ni mkali sana, na motoni wataingia watu waovu. Allah tabaraka wa taala amesema katika Qur'an, innal mujrimina fi adhabi jahannama khalidun la yufattaru anhum wa hum fihi mublisun wama dhalamnahum walakin kanu humudh dhalimin wanadaw ya maliku liyaqdi alayna rabbuk qala innakum makithun. Leo hapa duniani watu wanachukia kufa, na wewe ukiongelea kufa mara nyingi tuambiwa hamuna hutuba nyingine zaidi ya kifo tu. Ni lazima tuongelee kufa kila wakati, kwa sababu sisi tunaopumua ni maiti, lakini hatujahisi kama sisi ni maiti. Na siku zote maiti hawi ni mwenye kuhisi. Lau nadaita hayyan la asma'ak lakin la hayata liman tunadi. Ukimuita mwenye uhai atakuitikia, lakini aliyefariki hata umuite kwa kutumia spika gani hakuna namna atakapokuitikia.
Nikisema sisi tumekufa kabla ya kuzikwa, na kusudia ya kuwa tunaelezwa, tunayakubali, lakini hayatubadilishi. Aliyokuwa mwema azidi kufanya mema, na aliyokuwa mwovu habadiliki kwa maovu yake. Yuendelea vile vile. Khutba ilikuwa mzuri na maisha yasonga. Tofauti yetu na wafu ni nini ikiwa hali yetu ni hii? Siku ya Kiyama watu watatamani kufa. Allah anasema innal mujrimina fi adhabi jahannama khalidun, hakika waovu wataingizwa motoni milele. Hapa kukusudiwa washirikina na yeyote ambao kwamba ni mwovu. Allah sema la yufattaru anhum wa hum fihi mublisun, moto huo hauzimi kamwe, na watu wakiwa motoni watakata tamaa na rehema ya Allah, watakata tamaa na rehema ya Allah. Allah sema wama dhalamnahum walakin kanu humudh dhalimin, na hatuja wadhulumu lakini wao walikuwa wenyewe wamezidhulumu nafsi zao. Waislamu, angalieni saa hizi, hakuna mtu ataingia motoni wakati wetu wa sasa, hakuna mtu ataingia motoni bure. Sote tugharamika ili Allah tuingize motoni. Hakuna mtu yuingia motoni bure. Anayefanya ushirikina kwenda kwa wachawi ni lazima tabidi atoe kafara, ni lazima tabidi amlipe yule mchawi, wagharamika kuingia motoni. Anayezini yomlipa yule hawara anayezini naye. Anaingia klabu analipa pesa ile aingie klabu. Anaenda kuangalia msanii fulani amekuja, atalipia kiti 15,000. Kwa hiyo tutaingiza motoni kwa gharama sisi wenyewe tulizogharamika. Lakini hebu niambieni, mwenye kuswali amelipia wapi kodi ya kuingia msikitini? Hatuna haja na pepo ya bure, tuna haja na moto wa kuulipia. Tuelekea wapi sisi? Siku hiyo Allah tabaraka wa taala atawaambia moto, ya naru huriki, ya naru andiji, ya naru kuli wala taktuli. Ewe moto choma, moto ivisha, moto kula, lakini usimmalize unayemla. Bimaana mtu atakuwa ndani ya moto youngua, lakini hafi. Siku hiyo ndo mtu atasema kuambia, ya Malik liyaqdi alaina rabbuk, ewe Malik, Mola wetu atufanye tufilie mbali. Leo hutaki kufa, wataka kuendelea uishi ufanye anasa, lakini siku hiyo watu kila mmoja atatamani kufa. Ya Malik laqad nadijat minna aljulud, ya Malik laqad taqatta'at minna alkubud, ya Malik akhrijna minha fa inna lan na'ud, ya Malik almaut khairun min alwujud. Ewe Malik, mili yetu imeshaiva. Ewe Malik, maini yetu imeshakatika. Ewe Malik, tutoe ndani ya moto huu, hatutarudia. Ewe Malik, kufariki kwetu ni bora kuliko kuendelea kuishi maisha haya, kuliko kuendelea kuwa na uhai aina huu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna ahwana an-nasi adhaban yawma al-qiyama man lahu na'lani wa sharakani yaghli bihima dimaghuhu kama yaghli al-mirjal ma yara anna ahadan ashaddu minhu adhaba wa innahu la ahwanuhum adhaba. Asema yule ambao kwamba atakuwa na adhabu nyepesi, adhabu ndogo kushinda watu wote siku ya Kiyama, ni mtu ambao kwamba atavishwa viatu ambao kwamba soli ya hivyo viatu ni moto. Angalieni uwezo wa Allah tabaraka wa taala, soli ya viatu ni moto. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema huyo aliyovishwa viatu hivyo, yaghli dimaghuhu kama yaghli almirjal, ubongo wake watokota kama maji yanavyotokota ndani ya sufuria. Ikiwa Waislamu viatu viko chini ya nyayo, ubongo watokota, je, kile kiungo kiko karibu na kiatu chaungua kiasi gani? Chaungua kiasi gani? Huyu mtu yuaona ya kuwa yeye ndio yuko na adhabu kubwa kuwashinda wote, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeye ndio yuko na adhabu ndogo kuwashinda wote. Ni nani ambaye kwamba yuko tayari akumbwe na adhabu kama hii? Kwa nini tusizihurumie nafsi zetu, tuamue tubadilike?
Lakini ukibadilika utaambua sahaba 2020. Watu watakuenjoy hivyo na ni aibu kwako kuitwa sahaba. Lakini leo kijana wa Kiislamu yuitwa Abdurrahman, lakini utapata mtaani yuitwa Diamond. Fakhri, yajiona sawa, lakini akiitwa Abubakar ni aibu kwake. Aona kana kwamba hajachanuka, yuko nyuma kabisa. Waislamu, hichi ni kiatu kinachofanya ubongo utokote. Wacha kiatu, hata vazi la mtu akiwa motoni, vazi lake ni gani? Allah sema sarabiluhum min qatran wa taghsha wujuhahum an-nar, mavazi yao wakiwa motoni yametengezwa kutokamana na lami. Hivi ni muonaje lami saa hii ikipigwa na jua, alafu mtu alalishwe pale katika lami ile akiwa yuko uchi, ataungua haungui? Jua peke yake linamtosheleza yeye kuungua. Itakuwa vipi hali za wanaomwasi Allah siku ya Kiyama pindi mavazi yao ni lami, viatu vyao ni moto, kisha baadaye wao wenyewe wako ndani ya moto? Bila shaka hali itakuwa ni nzito sana. Ikiwa huu ukali wa jua hatuwezi vumilia, tutaweza kuvumilia ukali wa moto? Daud alayhi salatu wassalam anasema, ya Rabbi inna la nasbiru ala harri shamsik fakaifa nasbiru ala harri narik. Ewe Mola wangu, sisi hatuwezi kusubiria ukali wa jua, vipi tutaweza kusubiria ukali wa moto? Jua likiwaka watafuta kivuli kuketi mbali nacho, usitoke jasho na usiumie na jua lile. Je, ushajiuliza huo moto wa Kiyama umetafuta wapi kivuli? Umetafuta wapi stara na moto huo? Ama tuko na shaka kwamba kuna siku ya Kiyama na kuna pepo na moto, siku ambayo kwamba fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Tuko na shaka na siku hiyo Waislamu. Tafirru min alhajiri wa tattaqihi fahalla min jahannama qad fararta walasta tutiqu ahwanaha adhaban walau kunta alhadida biha ladhubta وتشفق للمصر على الخطايا وترحمه ونفسك ما رحمت. Unakimbilia jua la saa sita lisikupige likakuumiza. Je, umeukimbia moto wa siku ya Kiyama? Na wewe huwezi vumilia moto huo. Na lau Allah tamjalia mtu siku ya Kiyama awe chuma, basi chuma hicho kitayayuka kwa ukali wa moto huo. Waislamu, hali ni nzito. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yu'ta bi jahannam yawm al-qiyamah laha 70,000 zimam ma kulli zimamin 70,000 malakin yajurrunaha. Italetwa moto siku ya Kiyama, moto utaletwa ukiwa unaburutwa na malaika wameshika hatamu za ule moto. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laha 70,000 zimam, moto huo uko na hatamu 70,000. Moto uko na hatamu 70,000. Asema kila hatamu moja min kulli, Mtume sallallahu alaihi wasallam laha 70,000 zimam ma'a kulli zimamin 70,000 malakin yajurrunaha. Anasema hii hatamu moja, moto kuna hatamu 70,000, hatamu moja imeziwiliwa na malaika 70,000. Bimaana malaika 70,000 mara 70,000 ndo wameuziwia moto wakiukontrol. 70,000 mara 70,000 ni malaika 4,900 milioni wameuziwia moto huo. Moto wa siku ya Kiyama ni mkali sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba amara Allahu an yuqada an-nara alfa amin hatta ihmarrat thumma uqidat alfa amin hatta biyaddat thumma uqida alfa amin hatta swaddat fahiya sawda'u mudlima. Allah ameamrisha moto uwashwe, umewashwa moto miaka 1000, moto wawashwa mpaka moto huo umekuwa mwekundu, ukawashwa tena miaka 1000 mengine, mwaka 2000 hiyo, mpaka moto ukawa mweupe, ukawashwa tena miaka 1000, miaka 3000 hiyo, mpaka moto ukawa mweusi. Moto ni mweusi, Watakaoingia motoni ni watu ambao kwamba ni weusi. Wa amma alladhina biyaddat wa amma alladhina swaddat wujuhuhum fa fi nnari hum fiha khalidun. Na vazi mtu atakalolivaa ni leusi lami, ni kuungua kiasi gani? Moto huu ni mkali sana na ni mkubwa kiasi hii, mpaka Allah anauongelea zile tete za moto, asema tarmi bishararin kalqasri, inarusha tete, zile tete zake ni sawasawa na kasri. Kasri, nikisema kasri ni kasri, nyumba kubwa ya fahari ya ghorofa, kasri nzima, hiyo ni tete ya moto. Je, moto wenyewe ukoje? Je, wale ambao kwamba wataingizwa motoni watakuwaje? Hao wenyewe wanaoingizwa motoni wataingizwa kwa hali tofauti na hizi tulizokuwa nazo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dhirsul kafiri yauma idhin kajabali Uhud, jino la kafiri siku ya Kiyama ni sawasawa na jabali ya Uhud. Ikiwa jino ni sawasawa na jabali, huyo aliyebeba jino yukoje? Moto ni mkubwa, na kwa rehema ya Allah amewafanya hao makafiri pia wao wakubwa waingizwe motoni, kwa sababu wakiingizwa kwa hali hizi hapa duniani itakuwa kama vijiti tu vatupa kwa moto mkubwa kiasi hii. Siku hiyo Allah tabaraka wa taala anauelezea huu moto, idha ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyudan wa zafira. Moto huu ukiwaona wale watu wanaomwasi Allah, kwa sababu ni weusi, yajua alama zao, inanguruma na inatoa mgurumo na hasira kwa watu waovu. Subhanallah, moto unawakasirikia watu waovu, lakini sisi hapa duniani Waislamu twawapiga makamama na twawakumbatia watu waovu. Tumeshindwa hata na moto. Moto utakaosema wallahi la antaqimanna al-yawm mimman khalaqtahu wa abada siwak, la antaqimanna al-yawm mimman akala rizqaka wa asak, la antaqimanna al-yawm mimman asbaghta alayhi an-ni'am wa lam yabtaghi ridak, la antaqimanna al-yawm mimman hafidhtahu wa nasak. Leo nitamwadhibu yule uliomuumba peke yako kisha akamwabudu mwingine aliyeumbwa kama yeye. Leo nitamwadhibu yule uliomruzuku aliyokula chakula ulichomruzuku wewe Allah, kisha akakuasi wewe. Leo nitamwadhibu yule uliomneemesha wewe Allah, kisha hakutafuta radhi zako. Leo nitamwadhibu yule uliomuhifadhi akaishi vizuri duniani, kisha baada ya kukusahau wewe Mola wake. Bila shaka ni siku ambayo kwamba ni nzito. Anasema mshairi, aya shaban li rabbil arshi asi atadri ma jazau dhawi almaasi sa'irun lil'usati laha zafirun wa ghaidhun yawma yu'khadhu bin nawasi fa in tasbir 'ala an-niran fa'sihi wa illa kun 'anil 'isyani qasi. Ewe kijana ambao kwamba unamuasi Allah tabaraka wa taala, je, wajua malipo ya mwenye kumwasi Allah ni nini? Ni moto mkali ambao kwamba utanguruma na uoneshe hasira, siku ambao kwamba watu watatupwa motoni kwa vichwa vyao. Ikiwa wewe waweza kuvumilia moto huu, basi endelea kumwasi Allah, na ikiwa hauwezi, basi keti mbali na maasi na uombe tauba. Anasema Ka'b al-Ahbari rahimahullahu ta'ala, anasema walladhi nafsu Ka'bin biyadi law kunta bil mashriqi wan naru bil maghrib thumma kushifa anha lakharaja dimaghuka min mankharaika ya qaum hal lakum bihadha qarar am lakum ala hadha istibar. Anasema Ka'b al-Ahbari, na hapa Mungu na yule aliyemiliki nafsi yangu, lau wewe utakuwa mashariki na moto iwe magharibi, kisha moto ule ufunguliwe, Wewe uko mashariki, moto uko magharibi, lakini ukali wake utapelekea ubongo uyayuke hadi umwaike utoke kwa tundu za pua. Anasema ya qaum hal lakum bihadha qarar, enyi watu wangu, je, mko na uvumilivu na moto huu? Am lakum ala hadha istibar, enyi watu wangu, je, mwaweza subiria moto huu? Ya qaumi ta'atu llahi ahwanu alaykum min hadha aladhab, enyi watu wangu, kumtii Mola wenu ni wepesi kuliko adhabu hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameketi na maswahaba zake msikitini, yuwaambia maswahaba, law kana fi hadha almasjid 100,000 au yazidun wa kana fihi rajulun min ahli an-nar fatanaffasa faasabahum nafasuhu lahtaraka almasjid wa man fihi. Asema leo hapa msikitini itapatikana watu 100,000 ama zaidi, na Allah kajalia akapatikana mtu mmoja tu wa motoni. Huyo mtu akapumua, zile pumzi za mtu kama huyu kupumua yatosheleza kuwaunguza watu 100,000 na pia kuunguza msikiti. Ikiwa pumzi yaweza fanya hivyo, je, huo moto wa Islamu uko hali gani? Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Ndugu Waislamu, ni lazima saa hizi tuzihurumie nafsi zetu na tujue ya kuwa hakuna yoyote ambao kwamba yaweza kuvumilia adhabu ya Allah, na tufahamu ya kuwa utamu wa maasi unaisha, lakini mwisho adhabu ya maasi inakungoja ikiwa haujakuwa ni mwenye kutubia. Na pia tuelewe ya kuwa uzito na dhiki na machungu ya kumtii Allah itamalizika, na kitu kitakachobakia ni ujira na malipo ya yale mazuri uliyoyatenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam aendelea kutufahamisha ya kuwa adhabu ambayo kwamba iko motoni ni nzito sana. Adhabu ambayo kwamba iko motoni ni nzito sana, mpaka mwisho akiongelea chakula ambao kwamba watu watakula motoni, akasema chakula ni zakum, ni mti wa zakum. Akausifu na kusema law anna shajaratan min az-zaqum qatarat ala ahli ad-dunya la afsadat ma'aishahum, lau jani la mti wa zakum litaanguka duniani, jani moja, si mti wenyewe, ni jani, basi liko na uwezo wa kuharibu maisha ya watu na watu kuangamia kupitia harufu mbovu ya jani hilo. Kisha hichi ndo kitakuwa chakula cha watu wa motoni. Anasema Ibn Hayyan, nikimaliza na haya maneno, wa kana Ibn Hayyan yakhruju fi al-layli yunadi. Huyu Ibn Hayyan ilikuwa akitoka usiku na akipiga fujo na akisema maneno haya, ajibtu liljanna kaifa nama talibuha wa ajibtu linnari kaifa nama haribuha, nashangaa na pepo wanaoitaka kwa nini wanalala, mbona wanalala wanaoitaka pepo? Nashangaa na moto wanaoogopa na kuukimbia moto, mbona wanalala? Bimaana wanaoitaka pepo wafanyi mazuri ya kuingiza peponi, na wanaoogopa moto hawaachi mabaya yatakao kuwa ni sababu ya wao kuingia motoni iwapo watayatekeleza. Kwa hiyo Waislamu, kadhia inahusiana na moto ni kadhia nzito sana. Kila wakati tunatakiwa tukumbushane kuhusu masala haya. Hal laha takhsha'u alqulub wa yartadi'u al'asi wa yatub wa yaqla'u an-nasu 'anil ma'asi wadh-dhunub, ili mtu apate kuingiwa na uoga katika moyo wake na apate kurudi nyuma na kutubia yule ambaye kwamba anamuasi Mola wake, na wale ambao kwamba hawasali wapate kurudi nyuma na wasali kabla hawajasaliwa.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.